Akaamua kuingia kwa Ana Collection?
Kwanza Ana Collection ni mwanamke ambaye anatambua uthubutu wa mwanamke mwingine.
Okay.
Lakini anatambua nguvu unaoifanya kwenye jamii. Lakini pia usisahau sisi wanawake tuna rais wa kike sasa hivi, Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ni chachu kwetu. Kaizidisha spidi kwetu. Kwa hiyo kila mwanamke sasa hivi anamshika mwanamke mwenzie mkono. Kwa hiyo Ana Collection kasema Mama Tariki, hapana. Naona juhudi zako, naona kazi zako, njoo hapa. Yeah.
Hajasema mbona ejigo huyu?
Kasema njoo, na nafuatilia kazi zangu.
Okay.
Wanasema pia ukivalisha uwe na mbwembwe. Kwa hiyo anajua ukinivalisha mbwembwe ninazo.
Ni kweli. Na mbwembo unazo kweli. Wengine wanasema Mama Tariki mbona mzee sana? Kwa nini kaenda kumchukua yule mama ambaye kidogo age ishaendaenda?
Ejigo kweli ejigo, lakini mbwembwe ninazo. Matashtiti ninayo. Ukivaa nguo sharti upite pite, watu wakuone.
Watu wakuone unaenda mbele unarudi.
Unaweza kawa mrembo kama twiga. Eji sio go, lakini ukivaa nguo huna mbwembwe dada.
Una mbwembwe.
Shati ya Mswahili upite uende. Juzi ulikuwa kwenye kitchen party jana. Basi ulikuwa unaona vile nikipanda, nikienda, ndio maana akapata nguvu ya kunivalisha.
Niliona harakati zako. Niliona harakati zako.
Ndio maana ya Mswahili.
Harakati ulizifanya. Kwa maana aliyehusika kukuvalisha kwenye Kitchen Party Gala alikuwa
Nguo yangu ya kwanza walinivalisha Afa.
Okay.
Jamani bosi nitakosa mwamala.
Okay. Ah, bosi nani?
Bosi.
La mwisho, la mwisho, la kumalizia, la mwisho.
Ana sana sio.
Wewe ni malkia wa Uswahili, tunaweza tukakuita hivyo.
Mimi ni mtaa kwa mtaa.
Pale Uswahilini kabisa. Yes, mtaa kwa mtaa. Dulla Makabila ametoa ngoma, amededicate kwa Zailisa, arudi Uswahilini. Zailisa ni Mswahili, lakini pia sifa tatu za wadada wa Kiswahili ni zipi?
Lazima akipendeza watu wote wajue. Lakini pia anaweza akapika yai moja ukajua akapika mayai 10 akamwaga maganda nje mengi nje.
Okay.
Lakini pia kitunguu swaumu unaweza ukakitia kwenye mafuta ukajua pilau kumbe bamia.
Zailisa arudi Uswahilini.
Tuko naye, tunatamba naye. Tunatamba naye.
Kule kwa uzunguni hapa
Sisi ndio Waswahili, hatuna shughuli ndogo.
okay, kule uzunguni hapakumfaa.
Hayo acheni wenyewe. Sisi tunasema Uswahilini kutamu, Uswahilini kumenoga, Waswahili hatuna shughuli ndogo. Basi aka.
Lakini watu wengi sana wamemzungumzia vibaya Zailisa baada ya kuwa yeye ndio mmoja kati ya aliyokuwa anadai talaka kwenye hili swala la mchakato wake wa ndoa. Kudai talaka ukiwa umeichoka ndoa kuna shida yoyote labda?
Sasa inategemea na malezi na makuzi. Hiyo ni malezi na makuzi. Jamani, mtaanguka sasa tunakoelekea.
Wataanguka nakwambia.
Watoto.
Inategemea?
Jigo nitaanguka.
Pole, ila inategemea malezi na?
Inategemea malezi na makuzi.
Okay.
Umelelewaje? Umekuwaje? Bibi yako ni nani? Kungwi wako ni nani? Somo yako ni nani? Shangazi yako ni nani? Marafiki wanaokuzunguka ni nani na nani?
Okay.
Hiki ni kiatu kinalia kokoko. Haya mtaniacha nianguke sasa.
Nakisikia. Na umejitahidi?
Yaani nakufa kizungu, nakufa kizungu.
Umejitahidi juu kwa age go lakini Sasa Mama Tariki, la mwisho la kumalizia, tumalizie hili. Unamshauri nini Zailisa? Hataki kurudi kwenye ndoa, hataki kuolewa tena. Nini unamshauri?
Atulie asubiri nyota mpya. Atulie asubiri nyota mpya. Sawa eh? Nyota bado inang'aa. Tunaiona iko hivi, iko vile.
Naiona. Lakini watu wanasema sababu ya kung'azwa kwa nyota yake ni Haji Manara. Ndio anazungumza hivyo.
Haya, nashukuru jamani. Mpaka hapa ngoja kwanza nitafute usafiri wangu. Dereva wangu yuko hapa. Mtaniua, mtaniua, mtaniua.
Gari yako iko kule, Mama Tariki, gari yako iko kule.
Gari iko kule. Haya, niacheni.
Kwa hiyo tunazungumziaje hili? Ni kweli Manara amesababisha kuwa hivi?
Kwanza nasema hivi. Binti mrembo, nyota inang'aa, asubiri nyota nyingine, riski zipo.
Sio Manara, sio Manara.
Mimi nimesema riski zipo, sijamtaja yeye. Ameweza pia akaoa tena akarudiana.
Maisha yakaendelea.
Yote jamani basi.